Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu. Sasa hivi ni majira ya saa 3 kasoro dakika 2. Tunapanda kwenye mlima huu wa maombi usiku huu kwenda kumsihi Bwana ama kumwomba Mungu aweze kutimiza mapenzi yake katika maisha yetu. Kwa hiyo tuko hapa, tuko na watumishi wa Mungu pia hapo, lakini pia nyuma ya kamera kuna mtu mwingine. Tuko watatu tunapanda tukakishe kumwambia Mungu ama kumwomba Mungu kwenye yale ambayo hasa kumsihi mapenzi yake yatimie ndani yetu. Kwa hiyo tuko kwa namna hii tunapanda na tunaenda, ni usiku kabisa huu ambao tunaendelea. Twende mtumishi wa Mungu, utasimama hapo kweli? Twende, chukua basi hifadhi hivi na mimi nitakuchukua. Chukua hii kumbukumbu tunapopanda. Kwa hiyo ukigeuka ukiangalia huku tunakotoka ni usiku kidogo. Ngoja tuangalie mandhari ya mji. Unaona mandhari ya mji. Mandhari ya mji hii ni usiku kabisa huu ambao tunaenda, na huku tunakokwenda ni huko. Kwa hiyo Mungu kubariki. Twende kidogo, alafu baadaye tutazima tuongeze Mungu. Kwa hiyo bwana, hii ni gharama. Unajua kuna ile mtu anasema pokea anointing. Anointing huwezi kuipokea mzee wangu. Hey. Anointing ni gharama.
Hii injili ya hivyo tena nikishasikia na inama
Eh? Anointing. Hey. Wewe.
mara pokea ukanunue nini, yaani nainamaga kabisa, nasema
Ay. Ay. Hii ni gharama mzee.
Alafu nilichojifunza injili ambayo inahitajika nyakati hizi ni tofauti sana. Tena ndio inatakiwa injili kali zaidi.
Ndio.
Injili wa kisasa, ulimwengu wa kisasa. Yaani
Iwe pure kali zaidi.
kwanza mafundisho ambayo hayajashuka ya Roho.
Ndio. Ndio.
Watu ni waimaji, watu
Wewe jina nalo pokea anointing. Tunaelekea huko. Tunaenda kwa ajili ya kumsihi Bwana. Hii ni safari tunaendelea hivyo. Tunaenda kumsihi Bwana kwa ajili ya kanisa la Bwana, kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa ajili ya wana wa Mungu. Tunakwenda ikiwa ni usiku. Ukiangalia tunakotoka ni usiku kabisa. Kwa hiyo tunaelekea hivyo. Yangu hii ni gharama. Nauliza. Tayari. Rekodi. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Mungu. Bado tunaelekea kwenye huu mlima akiwa ni usiku. Lengo ni kwenda kumwomba Mungu. Hata Yesu kuna mahali alifika, alijitenga akaenda faragha ili kumwomba Mungu. Na mimi usiku wa leo nikiwa na watumishi wa Mungu wenzangu, tunakwenda huku kwa lengo la kujitenga. Tumeacha familia, tumeacha vyote ili kumsihi Bwana usiku wa leo.
Mwana wa Mungu, tuko huku, lakini pia tunakuombea wewe mwenye uhitaji, uliye mgonjwa. Amini tu kwamba Mungu yuko kazini, anaponya, anaokoa. Kwa hiyo safari bado inaendelea kupandisha. Tuende mwana wa Mungu kwenye mlima huu ambao tunaenda huku. Lengo kubwa ni kumsihi Bwana akusaidie pia wewe, lakini pia alisaidie kanisa la Mungu leo hii ambalo linakumbana na changamoto nyingi sana. Vitu vingi, utandawazi umekuwa mkubwa, lakini pia injili ya kweli haipo. Sasa tunataka Mungu atupe neema wa kuhubiri ile kweli ya Mungu, atupe ile siri ya kwake na kuileta sawa sawa. Twende mwana Mungu, ni hatari ila kweli ukiangalia dunia ilivyokuwa, nasema ni siri kwa kweli tu maana. Hebu angalia. Hebu angalia. Hili si shimo tu kabisa niliona.
Yaani watu hawajui
Ni shimo kabisa hili. Hebu ona hii. Kwamba ndio kama ni bomba tu linaachilia maji hii, maana yake hebu ona hii. Yeye unasema Mungu yuko mbele.
yaani hapo ni shimo. Ndio maana Mungu akiamua kumaliza dunia sekunde
Shimo kabisa hili yani, hebu ona.
ni kuifuta tu, yaani
Yaani
sema majivuno ya wanadamu bila kujua.
ni kazi.
Ndio maana wengine walioelewa wakafunuliwa siri za ufalme wa mbingu, waling'ang'ania wakapotea kile imani, yaani wakaacha kila kitu.
Ndio. Yaani mtu akata kila kitu kweli. Sema.
Tunaona hata Elisha baada ya kuachiwa utumishi na Eliya, Biblia inasema akachoma, akachinja zile ng'ombe aliyokuwa anatumia kulima kila kitu, akaanza injili moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Maana yale maisha aliyaacha
Ndio.
baada ya kupewa hiyo kazi
Kama kina Moses kuona ameacha kitu. Aliamua kuacha vyote kwa ajili ya Bwana.
yote.
Hakubaki kama alivyo, ila Mungu.
Mzee amezeeka, ila anahubiri tu Yesu,
Hatujafika ile sehemu ya njia zinaachana. Ya, tunamshukuru Mungu tumemaliza kupanda kilima na sasa tuko kwenye tambarare, lakini tuko juu ya mlima kama ambavyo ulivyoona. Tunaelekea eneo lenyewe la maombi, na ili eneo kawaida huwa lina kambi maalum ambapo watu pia wanakusanyikia hapa, lakini pia kuna kutawanyika. Kwa hiyo utaona Mungu kweli maajabu, eti kumekuwa fulani. Yaani unaweza kusema hakuna dunia nyingine inayoendelea huko chini.
wala hakuna mlima. Yaani pamekuwa flat, huwezi ukajua ni mlima.
Hivi baadaye kutakuwa kunaonekana kuna maisha ya watu yanaendelea, dunia inavyoendelea.
Na itakuwa inabaki simulizi, bwana, haya maeneo watu walikuwa wakiomba.
Hivi watu wamewaka moto pia wanasema kanjia kale sasa pa kuingia ile eneo. Unaona kama
Kambi la juu
liko maeneo haya.
ipo nyingine ya juu na nyingine ya hapa.
Tunaenda wapi? Hapa ndio kubwa.
Sasa sasa hii tuliingilia kule hapo juu tuingilia sana.
Wapi? Tuingie kwenye hii. Hii si ndio kubwa?
Zipo mbili.
Mimi najua.
Unataka ile ambao watu wanajitokezea wakiwa wanasambaa kwenda kuomba au ile ya pembeni?
Ile wanaosambaa ndio hii.
Hapo yenyewe.
Unatupata vizuri?
Mm.
Alikuwa?
Yaani siku hizi wamekata miti mpaka naweza kupotea.
Mnaenda wapi?
Tuanze. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, Bwana, unaweza, unaweza, Roho, unaweza, Roho, unaweza, Roho, unaweza, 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 Roho, unaweza, Roho, unaweza, Roho, unaweza, unaweza, Roho, unaweza, Roho, unaweza, Roho, unaweza Roho, unaweza Roho, unaweza Roho, unaweza Roho, unaweza. Una nguvu Roho, una nguvu Roho, una nguvu Roho, una nguvu, una nguvu, una nguvu Roho, una nguvu Roho, una nguvu Roho, una nguvu, una nguvu Roho wa Mungu, una nguvu wewe, una nguvu Roho, una nguvu, una nguvu Roho, una nguvu Roho, una nguvu Roho, una nguvu Roho, una nguvu, una nguvu Roho, una nguvu Roho, una nguvu Roho, una nguvu, una nguvu, una nguvu Roho, una nguvu Nguvu, Roho, una nguvu, una nguvu, una nguvu, Roho, una nguvu, Roho, una nguvu, Roho, una nguvu. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa ukuu wako, asante kwa pendo lako. Hakika wema wako ni mkuu sana maishani mwetu Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya usiku huu tena Bwana, ambao tuko mahali hapa Bwana kwenye mlima wako wa maombi Bwana, mlima wako Bwana unaoachilia majibu kwa watu Bwana. Tumejitenga Bwana kama ambavyo wewe Bwana ulivyojitenga Bwana usiku wa manane, ukaenda kwenye mlima Bwana ukiwa na wanafunzi wako.
Neema yako Bwana Yesu,
Rabosa ndabosi karabosa ndabosaka rindabosi karabosaka ikabosa ndabosi karabosaka rindabosi karabosaka rabosaka rabosa ndabosika.
asante Bwana kwa ajili ya wakati huu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
Tunatamani Bwana neema yako na ukuu wako Bwana uende pamoja nasi Bwana, maana wewe ni Mungu mwenye uwezo, hapana aliye kama wewe Bwana.
wewe ni Mungu niko mbele zako Baba yangu wakati huu.
Rabosaka rabosi ndabosaka, wewe ndiye Mungu mwenye uwezo Bwana, mamlaka yako yanatisha Bwana, uwezo wako Bwana unatisha.
Wewe ni Bwana
Wewe ni Mungu Bwana unayeweza Bwana.
Baba, Bwana
Rabosi karabosandabosika rindabosa karabosika, wewe unaweza Bwana.
Yesu, Bwana,
Rabosaka rindabosi karabosanda rika mamarabosi karabosaka, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mungu wetu Bwana mwenye uwezo na mamlaka Bwana, hapana aliye kama wewe Bwana.
Bwana Yesu,
Baba, tunakusii Bwana, tunapokwenda kukuomba Bwana, tunapokwenda kujifunza neno Bwana, Baba ukatembee nasi Bwana, neema yako na ukuu wako Bwana ukaendelee kutamalaki na kutawala.
ni mwema. Bwana Yesu, ya neema ya msalaba Bwana Yesu mahali hapa,
Wewe ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka Bwana, tamalaki Bwana, neema yako Bwana na ukuu wako Bwana ukaendelee kuonekana mahali hapa Bwana.
lakini ni kwa sababu ya neema yako Bwana. Asante juu ya neema yako Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako
Baba, tunakusii kwa ukuu wako na uwezo wako Bwana, tamalaki mahali hapa Bwana, nenda nasi Bwana kwa ukuu na uwezo wako Baba, ninakusii neema yako ya ajabu Bwana.
Yesu, neema ya msalaba, neema ya Kalvari. Bwana Yesu, osha mbele zako, nimejisogeza mbele zako
Rabosika, rindabosa, ndabosika, rika mamarabosika, rindabosaka. Tumekuja kwako Bwana, tumekuja kwako Bwana, wewe mwenye uwezo na mamlaka Baba, asante kwa ukuu wako na uwezo wako Bwana.
na kuishi. Wewe ni mwema, wewe ni Mungu
Rikabosika, rabosanda, rindabosa, karabosika, rika mamarabosika, rabosanda, ribosa, karabosika.
tegemea kuja mbele zako
Ndiye Mungu mwenye uwezo, ndiye Mungu mwenye mamlaka Bwana. Baba, ninasema asante kwa neema yako na ukuu wako katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba, amen.
maishani mwangu ni kwa ajili yako Bwana, ili nikuinue.
Acha tupate neno la utangulizi litakalotupeleka kwenye maombi yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka tujifunze neno la Mungu, na baada hapo tutakwenda kuingia kwenye maombi, lakini nizungumze na kanisa la mahali hapa usiku wa leo, lakini pia nizungumze na kanisa, wewe ambaye unanitazama mahali popote usiku wa leo. Hiyo ni usiku wa kipekee sana. Tuko mahali hapa kwenye mlima wa maombi, mlima wa majibu huu. Lengo ni kuitafuta neema ya Mungu ili itembee na sisi. Ukiyasoma maandiko yanasema, ama Yesu mwenyewe alizungumza ya kwamba yako mambo ambayo aliyasema, yako mambo ambayo aliyatenda, lakini neno moja ambalo alilisema nalo ni kubwa sana. Alisema pamoja na kwamba viwete walitembea, wasioona waliona, lakini wanafunzi aliyotuacha, wanafunzi wa kipindi hicho, wakina Petro na wengineo na wengine kina sisi leo, alisema yako mambo ambayo yeye aliyafanya, lakini kuna mambo ambayo mimi na wewe kama mtumishi wa Mungu tutafanya zaidi hata yale ambayo yeye aliyafanya. Kwa hiyo tuko mahali hapa, lengo ni kumsihi Mungu atembee na sisi, atembee na sisi, atembee na sisi, ajifunue kwenye maisha yetu. Ni utumishi, lakini pia kukuombea wewe mwana wa Mungu mahali popote ulipo. Kama ni mgonjwa una uhitaji, amini tu kwamba Mungu anakwenda kukufungua. Lakini neno hili pia litakuwa la baraka sana kwako.
ambalo litakujia usiku wa leo, na ninaamini pia umekusudiwa wewe. Bwana apewe sifa sana. Tutaangalia kitabu cha Isaya 60:11, tutasoma ambao tutasoma hapa, lakini pia tutaangalia kwa undani, na baada hapo tutakwenda kuingia kwenye maombi menyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutakwenda kuwa busy kwa ajili ya kumsihi Mungu kwenye yale ambayo tumekuja kumweleza yeye. Tumejitenga, tumeacha familia, tumeacha vitu vyote, ila tumekuja huku kwa ajili ya neema hiyo ama kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tasoma kitabu cha Isaya 60:11. Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wale wao na wafalume wao wakiongozwa pamoja nao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Nataka niseme kwa habari ya malango. Biblia inasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Bwana apewe sifa sana. Nataka nizungumze kwa habari ya malango ya maisha ya mtu. Kumbe kwenye maisha ambayo tuko nayo, yako malango kwenye ulimwengu wa roho. Malango haya yakifungwa kwenye maisha ya mtu, manake unaweza ukaona vitu vinafanyika lakini havitokei, kwa sababu kuna malango yaliyofungwa kwenye maisha ya mtu. Yako malango ya baraka, yako malango ya kuolewa mtu, yako malango ya mtu kukaa kwenye ndoa, yako malango mtu ya biashara. Malango haya kama yatafungwa, manake hauwezi ukaona utukufu wa Mungu ama baraka za Mungu zikitembea kwenye maisha yako. Yako malango ya huduma, manake yanaweza yakafungwa malango ya huduma, ukashangaa mtu hapenyi kwenye huduma, chochote anachokifanya haoni mpenyo. Kwa nini? Kuna malango yamefungwa. Bwana apewe sifa sana. Sasa malango yakiwa wazi, Biblia inatuambia kwamba malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana. Inawezekana malango yako kuna majira fulani yanakuwa yako wazi, lakini kuna majira fulani yamefungwa, unaona haupati upenyo. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho yako malango, yako malango ya kuingia kwenye ndoa, yako malango ya utumishi, yako malango ya biashara. Kuna malango kwenye ulimwengu wa roho. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Na hapa Mungu ananipa neema nyingine tena. Eneo ambalo unaishi wewe, liko lango la kuingia na kutoka eneo hilo. Liko lango la kuingia na kutoka kwenye eneo hilo. Anga lolote, mahali popote ambapo ulipo, kwenye ulimwengu wa roho, wako wakuu wa giza, wako makuhani kwenye eneo hilo, na eneo hilo maana yake yako malango ya kuzimu, yako malango ya kuingia, yako malango ya kutoka. Kwa hiyo lango la mtu linaweza likafungwa, ila Biblia inatuambia kwamba malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana. Na mimi natamka mahali hapa, manake 2022 hii ikiwa ni 2021 inaelekea mwishoni mwezi wa 12, natamka malango ya kwako unayenitazama, malango ya kwako ulioko mahali hapa, maana yake yakawe wazi. Tunataka tumuone Mungu akiinua maisha ya watu, tunataka tumuone Mungu akifungua malango ya kwetu, iwe ni kwenye huduma, maana yake tupenye kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen.
Amina.
Biblia inasema kwamba malango yatakuwa wazi. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Ili wafalme, ili watu wakuletee utajiri. Kumbe unapoona kuna vitu haviendi sawa sawa, kuna mahali fulani yamefungwa malango. Unapoona biashara ya kwako haiendi, kuna malango yamefungwa. 2021 inawezekana umetembea wakati malango yamefungwa. Usikubali malango ya kwako ukaingia 2022 malango yakiwa yamefungwa. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui nazungumza naye mwana wa Mungu mahali ulipo. Biblia inasema malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana, ili wafalme waje. Ndio maana ukiangalia mfano Sulemani, yeye aliomba kuwa na hekima.
Hakuomba kuwa na utajiri, alimwambia Bwana, nipatie tu hekima. Manake ile hekima iliwafanya watu waje kwake, iliwafanya watu waombe ushauri, iliwafanya amone Mungu kwenye viwango vikubwa. Kwa nini? Malango ya kwake. Hekima iliwakusanya watu wakaja kwake. Bwana apewe sifa sana. Malango yakawa wazi, watu wakaja usiku na mchana. Leo hii, usiku wa leo, tunataka tumsihi Bwana, kila mmoja kwa vile ambavyo Roho wa Mungu atakuongoza. Lakini nimegundua kumbe malango yanaweza yakafungwa. Tunaingia 2022, malango ya mtu yanaweza yakafungwa. Zamani za kale ilikuwa ukitoka kuingia mji mmoja kuingia mji mwingine, kulikuwa kuna lango la kuingia na kuna lango la kutoka. Tukiongelea hii tuliyopo Geita hapa, manake kungekuwa kuna ngome inayozunguka mipaka ya mkoa wa Geita. Kungekuwepo kuna lango la kuingia na kuna lango la kutoka. Bwana apewe sifa sana. Sasa Biblia inatuambia lango ama malango yako yatakuwa wazi. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho pia yako malango ambayo huwa yanafungwa. Malango ya baraka za mtu, malango ya utumishi wa mtu. Umeanza huduma unashangaa haiendi. Kwenye ulimwengu wa roho malango yamefungwa. Unaweza ukawa unaona unafanya kitu fulani, lakini kwenye ulimwengu wa roho imefungwa vitu fulani. Unaweza ukajiona umefungua duka, lakini kwenye ulimwengu wa roho umefunga kabisa. Watu wakipita pale wanaona kama duka limefungwa, kumbe malango yamefungwa. Manake na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo, kwa neema hiyo na ukuu huo, malango ya mtu yafunguke na yawe wazi. Leo, usiku wa leo, tunamwambia Bwana kila lango lililofungwa kwenye ulimwengu wa roho, wakuu wa giza walioachilia malango hayo yakafungwa. Kila kuhani kwenye madhabahu yoyote, askari wa kipepo wanaodhibiti malango ya mtu wakayaachie kwa jina la Yesu Kristo, na neema ya Bwana ikaonekana kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Hili andiko ni kubwa sana na lina vitu vikubwa sana, kama Roho wa Mungu atakupa kulitafakari kwa makini. Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Malango ya kwako yakiwa wazi, kuna vitu utaviona kwenye maisha ya kwako. Lango la kwako la ndoa likiwa wazi, utaingia kwenye maisha ya ndoa. Lango la kwako likiwa wazi kwenye biashara, utaingia. Kimsingi, kumbe kuna malango yanayofungwa, na malango haya yakifungwa, manake mtu hawezi kuona upenyo kwenye maisha ya kwake. Usiku wa leo tunataka tumsihi Bwana, chochote kilichofungwa kwenye ulimwengu wa roho, chochote kilichoshindikana 2021, manake hatutokubali kuhama nacho kuingia 2022, ila tunamsihi Bwana, chochote kilichofungwa, chochote kilichoamriwa, Bwana akifungue, na twende na malango yetu yakiwa wazi, na tumuone Bwana kwa neema kubwa na kwa ushindi mkubwa. Bwana apewe sifa sana. Nataka niombe na wewe kanisa ambao uko hapa, lakini pia unayetutazama mahali popote. Tunapokwenda kuingia kwenye maombi, wewe fatana na sisi, omba hapo ulipo. Msii Bwana malango ya kwako yawe wazi. Msii Bwana unapoingia 2022, manake ukaingie malango ya kwako yakiwa wazi. Lakini pia usiingie na matatizo ambayo unahama nayo kutoka mwaka 2021 kuingia nayo 22. Umsii Bwana kwamba chochote kilichoshindikana 2021 kikawezekana 2022. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Basi tunaingia kwenda kumwomba Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jamani, twendeni sasa. Mimi nimefanya
Rika mama labosanda, rinda bosaka, rika mama labosika, linda bosanda bosika, rinda bosika labosanda, rinda bosika labosanda, rika mama labosika, rinda bosaka labosika, linda bosaka, rinda bosika, rinda bosaka labosika, rika mama labosika labosanda, rika mama labosika labosanda, rinda bosika labosanda, rinda bosaka, rinda bosika labosanda, rika mama labosika labosaka, rika mama labosika Labosanda, Linda Bosika Labosanda, Linda Bosaka Labosika, Rabosa Kalabosika, Rikabama Labosika Labosanda, Linda Bosika Labosanda, Linda Bosaka, Linda Bosika Labosanda, Linda Bosaka Labosika, Rikabama Labosika Labosanda. Bosika Labosanda, Linda Bosika Labosanda, Likamama Labosika, Linda Bosaka, Linda Bosika, Rabosaka, Linda Bosaka, Rikabama Labosika, Rikamama Labosika Labosanda, Linda Bosaka Labosika, Linda Bosika, Rikabama Labosika, Linda Bosaka, Rabosika Labosanda, Likamama Labosika Labosaka, Likabosika Labosanda, Linda Bosaka, Rabosika Labosanda, Linda Bosika, Linda Bosaka, Linda Bosika, Linda Bosaka, ra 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 bosika labosanda.
Ewe Bwana, ulipopita ulipokapata
Bosika labosanda, likamama bosika labosanda, linda bosika labosaka, rabosanda bosika, linda bosanda bosika, linda bosika, linda bosaka, linda bosaka, ra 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 bosika, ra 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 bosika, rabosanda bosika, linda bosika labosanda, likamama bosika labosanda, linda bosika labosanda, ra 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 rabosaka, ra ra rabosika.
ukaongoza kama mwanakondoo anayepelekwa kuchinjwa. Wakati wako unazunguka Biblia yasema ya kwamba ilipofika wakati wa ukombozi wa ulimwengu,
Rabosaka rabosika, rinda mama rabosika rabosanda, rinda bosika rabosanda, ribosika rabosanda, ribosaka, rinda bosika, ra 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 rabosika, ra ra rabosika, rika mama rabosika rabosanda, rika mama rabosika rabosanda, ribosika rabosanda, ra rabosika rabosanda, rabosika rabosanda, rika mama rabosika rabosanda.
ilipofika wakati aliona uchungu. Kristo Biblia yasema ilipofika wakati tukakaa kimya, nani ajitoaye? Maandiko yasema
Ribosika rabosanda, rikabosika rabosanda, ribosika rabosanda, rikabosika rabosanda, ra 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 rabosika, rinda bosika, rabosika, rabosanda, ribosika, rinda bosaka rabosika, rinda bosika rabosanda, rina mama rabosika rabosanda.
ikawa na nani aikomboaye ulimwengu? Katika malaika ikawa na ukimya, jengo lote la mbingu ikawa na wakati wa ukombozi
Wewe ndiye Mungu mwenye uwezo, wewe ndiye Mungu mwenye mamlaka, hapana aliye kama wewe Bwana.
ndipo Kristo akasema, nitume mimi, nitume mimi,
Uwezo wako ni wa ajabu, matendo yako ni makuu Bwana. Ribosaka, rinda bosika, rabosika rabosanda, rinda bosaka, rikama rabosika Bosika rabosanda, ribosika rabosanda, ribosika rabosanda, rikama rabosika rabosanda, ribosika, rindabosaka, ra ra rabosika, rindabosaka, ra rabosika, rindabosika, ra rabosika, rabosanda bosika, rindabosaka, rikama rabosika rabosanda, rindabosika rabosanda, ribosika rabosanda, ribosaka, ra rabosika, rindabosaka, ra rabosika, rabosika.
nitume mimi. Ukajitoa kwa dhabihu, ukajitoa kwa sadaka. Nawe Bwana ulipotoka Biblia ndiyo yaliendelea Kristo ukatoa chozi, ukatoa jasho la damu, kwa sababu ilikuwa kazi nzito, ilikuwa kazi nzito. Bwana ukatoa jasho la damu. Wakati wa ukombozi ulimwengu ilipofika, Yesu, Yesu wokovu ninayoutaja katika ulimi wangu ni kwa sababu ya jina lako Yesu.
Rabosika, Rinabosika, Rabosaka, Rabosika, Rinabosaka, Rinabosika, Rinabosaka, Rinabosika, Rinabosaka, Rinabosaka, Rinabosika, Rinabosaka, Rinabosika, Rabosaka, Rabosika.
Pasipo wewe nisingeutamka wokovu, lakini uliitamka kuwa sadaka juu ya msalaba, ukaongozwa kama mwizi, ukaongozwa kwa mateso yako mazito, ukapigwa mijeledi
Bosika, Rabosanda, Ribosika, Rabosanda, Rabosika, Rindabosaka, Rindabosika, Rindabosaka, Rindabosika, Rindabosaka, Rindabosika, Rindabosaka, Rabosika, Rikaba, Rabosika, Rindabosika, Rabosanda, Rindabosika, Rabosaka, Rindabosika, Rabosika, Rabosanda, Bosika, Rikama, Rabosika, Rindabosika.
kama mhalifu, ulivikwa taji, damu yako ikamwagika mara saba.
Rindabosaka, Rikama, Rabosika, Rindabosika, Rindabosaka, Rindabosika.
Damu yako ilipomwagika